Asante sana, tunashukuru Kristo tena kwa masaa haya amekuwa nasi, ametuongoza tena, tumefika masaa ya vipindi vyetu, na nimesimama kwa ajili ya kipindi cha afya. Jana tuliweza kuangalia wale ambao wako na shida ya ulcers na tukaona ya kwamba ulcers kumbe inapona na tukaona madhara yake pia ni gani. Leo nataka nishughulikie wagonjwa wa meno. Leo nataka tutibu meno, wale watu ambao wamekuwa na shida ya meno. Kama unajua meno inakuuma, wewe njoo usikize. Kama unajua meno inakuuma, karibu sana uweze kusikiza. Na kama unajua umewahi ng'oa meno, pia ni muda wako mwafaka wa kusikiza habari hizi, maana huenda ukasaidika mahali hapa, huenda Mungu akakusaidia na ikawa ndio mwisho wako wa kuumwa na meno au jino. Wacha tuweze kuomba kisha tuanze fundisho hili. Tunaomba. Baba na Mungu Mwenyezi, tunashukuru sana, watu hao ni wako wanaoisikia sauti hii. Wengi wagonjwa waponye magonjwa yao, mapenzi yako yatimizwe kwa Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Leo nataka nisaidie watu ambaye wanaumwa na meno. Hebu kitabu cha Mwanzo 49:12. Kitabu cha Mwanzo, wacha nianzie pale. Shida ya meno imekuweko, seti imeanza na sisi, hapana. Magonjwa haya yamekuweko na Mungu ana yapi ya kutuambia. Maandiko yanasema nini?
Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo,
Sasa Mungu anaanza kuzungumza. Ya kwanza, kuna watu ambaye macho yao ni mekundu. Anasema macho ya watu itakuwa nyekundu kwa mvinyo. Twende
na meno yake yatakuwa meupe one two.
na nini?
Meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa.
Na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Watu leo wanang'ang'ana sana na madawa za kila aina, maana wanataka meno zao ziwe nyeupe. Ukiona watu tunanunua dawa za meno, tunanunua dawa na sababu ya kwamba tunataka meno zetu ziwe nyeupe, na ndio jambo ambalo linawasumbua wanadamu, wanang'ang'ana sana. Unajua meno hayapaswi kuwa meupe. Watu wanang'ang'ana na kusugua meno zao. Ndio unaona leo ukienda kwa TV dawa zimewekwa za kila aina. Hawa wanakuja wanasema hii ndio inasaidia, alafu kuna picha iko kwa TV ambayo unaona meno mpaka inashine. Sasa mtu anataka meno yake ikae hivyo. Meno inafaa isiwe nyeupe sana, yaani mtu akiangalia meno yako anapaswa kuona ni kama kuna uyelo ndani yake kwa mbali. Eh? Hii inaonyesha meno yako iko na afya. Lakini leo watu wanang'ang'ana meno yao yawe nyeupe. Unaona tumejiletea shida sana ya magonjwa ya meno. Maombolezi 3:16. Maombolezi 3 aya yake ni ya 16. Mungu alijua, na ndio unaona leo tunataka tujisaidie. Ni nini kitatusaidia leo tusiumwe na meno, tusing'oe meno? Ni nini na kitatusaidia? Wewe sikiza tu, usipuuze kila kitu. 3:16 inasema nini?
3:16 Maombolezi.
Ndio.
Biblia inasema amenivunja meno kwa changarawe,
Amevunja meno kwa changarawe,
amenifunika majivu.
Ehe.
Umeniweka nafsi yangu mbali na amani.
Angalia, leo kuna watu hata meno zao kwa sababu ya kukula vibaya ziko na mashimo. Kuna wale meno zao zilivunjwa kwa changarawe. Leo pia na sisi tunakula vibaya, unaona meno zetu ziko na mashimo. Kwa mfano, ukiangalia watu wengi wenye wanakula miraa, ukiangalia meno zao zimeoza, ziko na mashimo. Kuna akina mama wanakula mawe, ukiangalia meno zao zimeoza, ziko na mashimo. Kuna watoto wanakula sweets sana, ukiangalia meno zao zimeoza na ziko na mashimo. Ndio wanasema ya kwamba amevunja meno zao kwa changarawe. Leo watu wameharibu meno zao kwa ajili ya lishe mbaya, na ndio Mungu akasema ametupatia usafi wa meno. Hebu Amosi 4 aya yake ni ya 6. Amosi 4 aya yake ni ya 6. Mungu ametupatia usafi wa meno. Maandiko yanasema nini?
4:6 Amosi nasema, mimi nami nimewapa usafi wa meno
Ndio. Anasema ametupa usafi wa meno
katika miji yenu yote,
na si huko peke yake, hata miji yetu yote Mungu ametupa usafi wa meno. Wapendwa, meno kukua safi si kusugua na Colgate. Ndio ujue ya kwamba meno yako iko sawa, ni afya ya meno zako. Kuna watu wameng'oa. Najua mtu mzima ako na meno 32, sio? Kwa hivyo kama wewe mtu mzima na una 32, kuna kasoro. Kuna kasoro. Sasa shida inatokea wapi? Meno leo hii hata watoto wadogo unapata wamefura meno. Na niliwaambia hospitali wamefunzwa kitu ikisumbua sana ng'oa ama kata. Kama kidonda iponi, kata meno. Kama uko na growth, nenda fanyia operation. Kama meno inakuuma, nenda kang'oe. Hivyo ndio watu wamefunzwa. Ndio leo ukiona watu wameng'oa meno, wacha niwaambie, kung'oa meno si kutibu. Kung'oa meno si kutibu. Ndio swali huwa tunauliza, wale walianza kung'oa ya kwanza walipona? Kwa sababu gani? Hamjatibu kinacholeta shida ya meno. Maana hata niwaambie ukweli, meno ya mtu haikuangi na shida. Shida ya meno inatoka wapi? Ndani. Ukianza kuona unaumwa na meno na kung'oa meno, elewa namba 1, uko na uric acid kwa mwili. Kinachokula calcium, maana meno ni mfupa, ndio kinakula meno. Sasa wewe unang'ang'ana na kusugua meno, wewe unang'ang'ana na meno, eh? Wewe unang'ang'ana na kusugua meno. Kwa hiyo ndio shida watu wanakuwa nayo. Tunawacha kushughulikia shida ambayo itatusaidia. Meno haina shida, kilicho na shida ni wewe, one, hauna calcium. Namba 2, uko na uric acid mingi kwa mwili. Sasa unafaa utibu nini? Unaanza kutibu nini?
Chanzo chenye kinafanya meno ikuume. Unaona leo mtu anaenda anang'oa, baada ya wiki 2 tena ingine inaanza kuuma, anaenda tena anang'oa, baada ya mwezi moja tena ingine inaamuka, anaenda anang'oa. Sasa leo inakuwa ni watu wanang'oa meno. Eh? Sasa hii kung'oa meno ni pesa ngapi? 700 ama unajua ilianza 300, 500, eh? Kuna mahali ni 500, kuna mahali ni 1000, kuna mahali ni 15. Meno ya plastic kununua ni pesa ngapi? Ya chini ni 3000. Ile yenye huwezi kula nayo, wakati wa kukula unatoa. Ya chini ile unaweza kula nayo ni 30,000 kamoja. Watu leo wamepuuza sana na wamedharau vitu ambazo Mungu aliwapatia for free. Leo kuharibu meno yako ni haraka, wacha itoke. Huwa naambia watu, kesho nafundisha watu wako na ugonjwa wa kidney, kesho nafundisha habari za kidney. Huwa naambia watu, wacheni kupuuza viungo ambazo Mungu amewapatia for free. Wakati itakosekana, hey. Wakati kidney